Katika uchambuzi wa mapato kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, yani end of the year kwa financial status ambayo amekuwa akiingiza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bila shaka ni taarifa ambayo hata wewe mwenyewe Mohamed Dewji alizidi kuiweka na kusema kwamba yeye hapati faida yoyote kwenye klabu ya Simba, bali amekuwa akitoa sana pesa na uwekezaji mkubwa sana kuliko kile ambacho amekuwa akiingiza. Yaani mfano anaweza akawekeza bilioni 5 za usajili, lakini mwisho wa siku akajikuta katika michuano ya klabu bingwa ile pesa ambayo anatarajia kuweza kuipata kwa klabu ya Simba baada ya kupatikana kwa ubora, lakini pia na ushindani mkubwa, inakopo ndivyo sivyo. Kwa hiyo amekuwa akiwekeza fedha nyingi, lakini matokeo ambayo amekuwa akiyapata yamekuwa yako hasi, lakini sio matokeo chanya. Yaani anaweza akawekeza hata bilioni 10, lakini pesa kwenye kupatikana tena au kurejea pesa yake na kupata faida imekuwa ni ngumu sana. Na hata tulisha kumsikia katika exclusive interview akiweza kuhojiwa na SNS ambayo ni simulizi na sauti kuhusiana na ile kauli yake ya kwamba Simba yupo kwa sababu ya mapenzi yake binafsi, lakini sio kwamba amekuwa akipata faida sana kiasi kwamba labda pengine inamfanya azidi kupata morali na nguvu ya kuzidi kuwekeza, na ndio maana kidogo kuna muda ambao anajitahidi kujiweka nyuma tu ili mradi asiweze kuiumiza nafsi yake, na mashabiki wao hilo hawalielewi kwa sababu wamekuwa wakimtukana na wakimwona ni kama tapeli katika upande wa kuingiza mapato. Japokuwa kuna kauli nyingine watu wanasema kwamba Mohamed Dewji yeye ni mfanyabiashara tu, na ndio maana kama anahisi anapata hasara, kwa nini hataki kuiachia klabu ya Simba akati Azam Bakhresa alishai kuhitaji na kutaka kabisa aweze kutia asilimia zake kwenye klabu ya Simba? Hizi ni kauli ambazo zinazidi kuzua gumzo sana mtaani na kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa tukutane kwenye comment, ushauri, maoni kuhusiana na hili sakata la Mohamed Dewji katika upande wa kuingiza mapato kwenye klabu ya Simba. Hii ni Hatuboy Media, lakini cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment. Asubuhi njema, alamsik and this is how we do. Tukutane tena siku nyingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi.